Na nadhani Mungu amenijalia mawazo kwamba iwe taasisi ya kwanza kuitembelea
Alhamdulillah.
ya kiimani.
Naam.
Japokuwa mimi ni Mkristo, lakini nikaona kwanza nianze na wenzangu, maana kule ya mimi ni mwenzao. Kwa nikasema nianze na wenzangu hawa, ni wasabahi, ni waombe wanipokee Mbeya mjini.
Sawa sawa.
Na kubwa kabisa jingine ni kuomba ushirikiano wenu. Na nikasema ushirikiano huwezi kufikiri tu atakupa tu kwa sababu wewe ni mkuu wa wilaya, hapana. Mkuu wa wilaya ni ofisi na wanaokaa pale ni binadamu wenye dini mbalimbali.
Naam.
Kwa mimi kama mmoja wao lazima nije kwenu niwaambie wazee wangu nimekuja kwenye mji wenu, naombeni ushirikiano wenu, mimi ni kijana wenu, mimi ni mwenzenu. Na katika kutekeleza majukumu haya ya kiimani tunahitajiana sote. Maana wanasema Mwenyezi Mungu hutumia wanadamu. Malaika wake wanakuja kwa fomu ya binadamu. Kwa hiyo nikaona nije nikutane na nyinyi kwa kwanza, ni wasalimu, niwaambie mimi ndio Beno Malisa na ndio kabisa ambaye tutashirikiana hapa. Basi nakuomba zaidi ushirikiano wenu, na kwa kuwa ni taasisi ya kiimani, basi pia tulishane chakula cha kiroho. Kwa hiyo nitaomba dua zenu, nitaomba sala zenu, ili majukumu yale ambayo Mwenyezi Mungu ameona nije niyatimize hapa Mbeya mjini, basi yawe na faida kwetu sote. Hilo ndio kubwa kwangu. Na naamini baada ya leo tutapanga sasa mengine ya kikazi.
Naam.
Tutapanga mengine ya kikazi. Mtaniambia bwana Mbeya ili twende hivi, na mimi nitawaambia na mimi nilikuwa na ya kwangu haya. Basi yote tutekeleze majukumu ya Mwenyezi Mungu kupitia Mheshimiwa Rais na sisi makamisa wake.
Kwa niaba ya shekhe wa mkoa ambaye amesafiri, na sisi baraza la mkoa tunakuwa tunamsaidia kazi zake. Ugeni wako ulipokuja sisi tumefurahi na tunakushukuru, lakini pia tunaendelea kuishukuru serikali yetu kwa kujua umuhimu wa viongozi wa dini. Kama walivyosema wenzangu kwamba tunakukaribisha, tuko tayari kushirikiana na wewe, na sisi kimkoa tunafanya kazi karibu sana na viongozi wetu wa wilaya wa serikali katika kufanya mambo mengi. Yako mambo tumefanya ikiwepo ujenzi wa ofisi yetu mpya ambayo utaiona muda mfupi ujao, lakini pia tuna mipango mingi ikiwemo ya mahospitali na kadhalika. Kwa tunakukaribisha, tuko pamoja nawe na tutaendelea kutoa ushirikiano kama tulivyotoa ushirikiano kwa viongozi waliopita. Karibu sana, karibu sana.
Tumeendelea kushirikiana na serikali yetu ya mkoa, ya wilaya katika nyanja mbalimbali. Kwa hivyo basi na wewe kwa kufika kwako katika wilaya yetu hii ya Mbeya, mkoa wetu wa Mbeya, na imani kabisa kwamba tutashirikiana vizuri. Kwa niaba tu kwamba ya shekhe wetu wa mkoa na baraza lake vile vile, kwanza wanashukuru sana kwa kuteuliwa kwako wewe na kuweza kuletwa katika wilaya yetu hii ya Mbeya. Shekhe wetu wa mkoa ilikuwa naye awepo, lakini kwa bahati mbaya kwamba juzi alisafiri kwenda Dar es Salaam, lakini anakukaribisha sana. Kwa upande wetu sisi kama wilaya tunakukaribisha sana, kama alivyosema mtu wa itifaki kwamba Mbeya yetu iko salama, wilaya yetu kwamba iko salama, na kwa ushirikiano huu tuliokuwa nao na imani kabisa kwamba na wewe tutaendelea kwa nia niko shirikiana. Tunakukaribisha sana, karibu sana katika wilaya yetu hii ya Mbeya, lakini vile vile kwamba sisi kama viongozi wa dini wilaya tunakupongeza sana kwa kuteuliwa kwako na kuweza kuletwa katika wilaya yetu hii ya Mbeya. Mengi yameshazungumza mtu wetu wa itifaki, bila shaka kwamba kwa sababu tupo hapa karibu karibu, ofisi yetu na ya kwako hapa haipo mbali, basi nafikiri kwamba tutaendelea kushirikiana kwa nia kwa karibu. Katibu tawala hapa na tunafahamiana vizuri na tumeshirikiana katika mambo mengi.
Tunakuomba kwa utukufu wako na ukarimu wako na kwa huruma zako, tunakuomba uijalie nchi yetu iwe ni nchi ya amani. Tunakuomba uwajalie viongozi wetu Waweze kuyasimamia yale ambayo yanakuridhisha ewe Allah.
Amin.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu uwape viongozi wetu hekima, busara.
Amin. Amin.
Tunakuomba uwape amani na utulivu ili waweze kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Amin. Amin.
Tunakuomba uwape afya njema ili waweze kuisimamia nchi yetu, hatimaye amani na utulivu viweze kupatikana.
Amin.
Taifa hili umewakabidhi wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Wewe ndio uliowaweka kwenye nafasi hizo walizokuwa nazo.
Amin. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Mzee wa itifaki.